Bwana, magari yanazidi kutoka kupitia promotion yetu ya Royal Win Plus, na leo Nissan X-Trail nyingine inaenda kwa mshindi wetu Seleman Paul Kulwa all the way kutokea Geita. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Michael Ibrahim.
Unafahamiana vipi na mshindi wetu?
Ni rafiki, ni swaiba.
Ni michezo gani ambayo amekushirikisha pengine huwa anapendelea kucheza?
Ninaona kindege, ninaona matunda.
Tembelea website ya PMBet ambayo ni www.pmbet.co.tz.
Na tupo na Mshery, hawa ndio wenyeji wetu wa mkoa wa Morogoro. Niwape tabasamu 2025 season 4. Tupo naye hapa. Tupo bado zoezi la ujazaji wa mafuta linaendelea, lakini watuambie tutarajie kuona nini zaidi kwa siku ya leo mpaka siku ya kesho ya mchezo husika. Mshery, mambo vipi?
Poa, mambo?
Kwema?
Kwema.
Mpo kwenu mnatamba sana.
Ya, karibu sana. Karibu, karibu sana.
Asante.
Morogoro ni ya wote. Ukiwa unaenda Mwanza, Dodoma, Iringa, Mbeya utapita tu.
Sio wageni tunapitaga tu hapa.
Ah, kwako pia.
Sawa, Mshery, wape tabasamu season 4 tunaona safari hii mapokezi yamekuwa makubwa na pengine labda wana Morogoro wanategemea nini kuona zaidi kwa siku hii ya leo mpaka kesho siku ya mchezo?
Sisi binafsi tunajitahidi kufanya kitu kilicho kizuri zaidi kila msimu unapokuja na kuweza kuwapa furaha watu wa Morogoro, kwa sababu kitu tunachokifanya ni kitu kizuri, na leo imeanza hivi na kesho itakuwa bora zaidi. Yeah.
Mchezo wa Kibwana Shomari dhidi ya Dickson Job. Mara zote naona upo upande wa Jobu bwana. Kibwana katamba sana hapa.
Kibwana kawaida yake. Leo hii Kibwana anatamba huku, kesho atakapigana na Nkane. Sasa mchezaji au bondia yule?
Anakwambia haeleweki.
Sasa huyo kweli mchezaji. Kwa hiyo yote kwa yote tunafurahia kwa sababu ni kitu kizuri tunachokifanya kwa Diki, kwa Kibwana, kwangu, yani ni muunganiko mzuri, kurudisha kwa jamii ni kitu kizuri sana. Hatuna kikubwa, lakini tulichojaliwa tunajitahidi kuweka nguvu yetu ili kuweza kuwapa ndugu zetu ambao wana mahitaji.
Sawa, ni msimu wa 4. Tunaona muendelezo umekuwa wa kwanza, wa pili mpaka sasa wa 4. Pengine wana Morogoro wategemee kuwa endelevu zaidi na utofauti wa kila siku.
Ya, walitegemea hili na Mwenyezi Mungu hapa atakapotuzidi kutupa uzima na uwezo zaidi, tutakuja kufanya kitu kikubwa zaidi ya hivi ambavyo tunavyofanya leo hii. Kwa hiyo wazidi kutuombea.
Wote nyinyi mna mazoea ya kugusana na makombe. Kibwana akasema anataka aongeze kombe la 6 ili paredi yake ikamilike. Vipi kuhusu nyinyi?
Yeye akisema la sita, sita tamwambia la saba kwa sababu msimu uliopita tumemfunga. Kwa hiyo atakuwa bado hajatufikia. Lakini bado game itakuwa nzuri kwa sababu kwa wachezaji ambao tumeweza kuwapoint au kuwachukua ni wazoefu na wataweza kufanya kitu kizuri katika mchezo wa kesho.
Kwa upande wenu? Maana yeye anashusha hadi matajiri anakwambia.
Kawaida yake, alafu mwisho wa siku tunamwekea mabango kumpa sita.
Na matajiri wake ndani.
Umo umo, yani umo umo tunamfunga. Umo umo.
Sawa, neno moja kwa wana Morogoro sasa kuelekea siku ya kesho saa mchezo tunafahamu pale katika dimba la Jamhuri, unawaambiaje na wito wako ni upi kwenda kwao?
Tunachowaomba wazidi kujitokeza kwa wingi kuelekea mchezo wa kesho kwa sababu ni muhimu sana. Kuweza kuingia katika mchezo ule ni kitu bora sana kwa sababu pesa ambazo tunazipata pale ndio zinaenda kupush na kupata ile ambacho tunakifanya.
Huko ndo sehemu pekee ambayo watu wanaonaga kipaji kingine cha Mshery tofauti na kukaa golini. Vipi kuhusu kesho?
Kipaji gani hicho?
Tuonage muda mwingine naona unaingia hadi ndani kucheza, sio kukaa tu golini. Wanamjua Mshery ni golikipa, lakini huku tunaonaga hadi ndani bado, kumbe unayaweza.
Kwa Morogoro wamenizoea nikicheza tandani, wamenizoea kwa sababu ndio niweza kucheza ndani kabla ya kuwa goalkeeper. Kwa hiyo wakiniona kwao sio kitu cha ajabu, labda kwa wageni, lakini kwa Morogoro washazoea.
Kwa kesho tutegemee hiyo.
Mapema nitachukua winga pale.
Winga. Bwana wewe. Mikimbio imo.
Pacome mtupu, asokuwa na bleach.
Pacome mtu.
Asokuwa na bleach.
Na tatu.
Mapema bleach na tu sina.
Sawa bwana.
Hamna noma.
Shukrani.
Asante sana.